Huku idara ya mahakama ikizidi kusutwa kuhusu ufisadi, hasa kutoka kwa upande wa serikali, matukio ya hivi punde huenda yakazidi kufanya idara hiyo kumulikwa zaidi. Leo mlalamishi Michael Kojo Otieno amewasilisha ombi kwa tume ya huduma za idara ya mahakama JSC kutaka Jaji Mkuu Martha Koome ang'atuliwe. Kisa na maana ni kukosa kufuata sheria katika uteuzi wa wanachama wa jopo la mahakama ya rufaa ya kodi.
Did not comply with the provisions, express clear provisions from prima facie evidence on recruitment of members at the Tax Appeal Tribunal.
Kulingana na Otieno, jaji mkuu alipaswa kuteua watu kati ya 15 na 20, ila jaji aliteua watu 22 na kukiuka mamlaka anayopewa na sheria inayolinda idara ya mahakama.
While appointing the members to be at the Tax Appeal Tribunal, they should not be less than 15 and not more than 20.
Baadhi ya malalamishi yake ni kuwa Koome alishindwa kufikia vigezo vya kutokuwa na ubinafsi, kuonyesha uaminifu katika utekelezaji wa majukumu ya umma na kuzingatia utawala wa sheria, ambayo yote ni sifa muhimu kwa jaji.
That one clearly indicates that if you've appointed more people than the expected number, then definitely you want to have power to rule over them.
Kufuatia haya, Michael Otieno anataka jaji mkuu aondolewe ofisini.
The code is intended to establish standards of ethical conduct of judicial officers to be applied consistently with constitutional requirement. That is a legislation from Parliament, hence makes her unfit to hold public office.
Haya yanajiri wakati ambapo mahakama imezidi kushambuliwa, huku baadhi ya viongozi wanaoegemea serikali wakitishia kupunguza bajeti ya mahakama kufuatia hatua ya koti kusimamisha baadhi ya ajenda za Kenya Kwanza. Hata hivyo, malalamishi yake tayari yameonekana kupuuziliwa mbali.
I think Martha has been very level-headed. She has been discussing things and talking things without any favor regarding even the country Kenya and also regarding her judiciary department.
Michael alikuwa Mkenya wa kwanza kufika mbele ya kamati ya mazungumzo ya kitaifa ya NADCO iliyokuwa na vikao ukumbi wa Bomas na kufungua ukurasa wa wadau tofauti kupata nafasi ya kutoa maoni.
One man, one coin, or one shilling, one man.
Wakati wa kutoa mapendekezo yake, alisisimua Wakenya jinsi alivyojieleza na hata wakati mmoja kufundisha kamati ya NADCO kuhusu ufafanuzi wa katiba.
All powers, all sovereign powers belongs to the people of Kenya and shall be, underline the wording shall, mandatory, be exercised only in accordance with this constitution. The people may, optional, optional, may, optional. That is it, Your Honor.
Michael anatoka katika kaunti ya Homa Bay na ni katibu katika shirika la Homa Bay Interface Community Health Desk.
And Michael, I am certain the people of Gem are getting service from the county.
Martin Opio, runinga ya K24, Nairobi.